Wa mwaka 2023. Huu mwaka bana, kila mtu ameandika historia yake. Kuna wengine wameandika historia mbaya, kuna wengine wameandika historia za maumivu, kuna wengine wameandika historia za tabasamu, wengine wamekuwa mwaka wa kufilisika, wengine umekuwa mwaka wa kutajirika, wengine umekuwa mwaka wa mafanikio. Na ukiangalia kwenye baadhi ya posti mbalimbali za watu maarufu, wamekuwa wakiposti watu ambao aidha wamefanya vizuri sana kama waimba hip hop bora, wasanii waliofanya vizuri, wachekeshaji waliofanya vizuri mwaka 2023, kwa sababu mwaka unapokaribia kuisha ndo makadirio yanafanyika kwa ujumla. Lakini leo kupitia VIP Media hapa kwenye Grade 1 Show, mimi nataka nikuletee watu ambao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kufahamika ndani ya mwaka 2023. Inawezekana waliokuwa wanayafanya walikuwa wanayafanya muda mrefu sana, lakini mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio kwao. Mafanikio inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana utajiri wa watu, inawezekana ukawa utajiri wa afya, lakini hapa ni wamepata utajiri wa watu na watu ndio wanaleta pesa. Nina vichwa vitatu ambavyo mwaka 2023 ni mwaka ambao umekuwa wa mafanikio sana kwa upande wao. Nafasi ya tatu yuko Nyakabundi. Huyu wengi inawezekana wengi mnamfahamu, lakini jina lake mkawa hamlifahamu vizuri. Huyu Nyakabundi ameanza kupata umaarufu kwenye mtandao wa TikTok kwa kuja na rafudhi ya Kisukuma. Wengi nikiwaambia hapa ogopa, ni hatari, mtakuwa mmeshamfahamu. Huyu mshikaji amekuwa akifanya challenge zake mbalimbali kupitia kabila lao la Wasukuma. Ameanza kitambo sana ye, kwa maelezo yake kwenye baadhi ya interview alizokuwa anafanya lakini yeye hakufahamu kwamba anachokifanya inawezekana kikawa watu wakakipenda au watu wakakipokea, na hata baada ya watu kukipokea hakufahamu kwamba tayari ameshakuwa maarufu. Anashangaa tu watu wanaomba kupiga naye picha namna hiyo, lakini mpaka sasa mshikaji ana followers wengi sana kwenye mtandao wa TikTok, Instagram pia ana watu wengi sana. Lakini isitoshe mpaka sasa mshikaji ana manager au ana mtu ambaye anamsimamia kwenye kazi zake. Kwa hiyo ukitaka mshikaji akufanyie tangazo au ukitaka akufanyie kazi mbalimbali za sanaa kama maigizo na vitu kama hivyo, lazima uanze kuonana kwanza na meneja wake. Mshikaji anaitwa Nyakabundi. Huu umekuwa mwaka bora sana kwake 2023, na amekuwa proud sana kwa kabila lake Wasukuma. Bana, mmepata mtu ambaye, kwa sababu Wasukuma mara nyingi imekuwa kama ndio watani wa taifa, watu wengi kila kitu bana, usiwe kama Msukuma, usiwe kama Msukuma. Lakini mshikaji amekuwa proud na kabila lake la Wasukuma na amekuwa akifanya vizuri na Wasukuma wamekuwa wakimpokea. Chukua hii hapa kwamba kabila la Wasukuma ni kabila ambalo lina watu wengi sana nchini Tanzania. Ni kabila ambalo limechukua mikoa mingi sana, wilaya nyingi sana. Kwa mfano ukizungumzia Shinyanga, ukizungumzia Kahama, ukizungumzia Mwanza, hata Tabora pia ni sehemu ambao Wasukuma wamekuwa wakitawala sana. Kwa hiyo mtu anapokuja na challenge ya Kisukuma alafu ikaenda mjini, anakuwa na watu wengi sana wa kumsupport. Nyakabundi bana ameenda viral sana mwaka 2023. Ni hatari, ogopa. Lakini nafasi ya pili yupo mshikaji mmoja anaitwa Doto Magari aka Influencer. Huyu mshikaji bana ni Born Town, Born here here mwenyewe anajiita, ni mzaliwa wa hapa hapa, ni Mzaramu mwenyewe anakwambia kitambo sana, utamwambia nini? Anaijua Kinondoni yote, anaijua mitaa ya Ilala, Kariakoo na mitaa yote ambayo sisi wageni inawezekana tukawa hatuifahamu. Lakini Doto Magari mwaka 2023 umekuwa kama ndo mwaka wake wa kutusua au mwaka wa mafanikio. Mpaka sasa ninavyoongea, Doto yupo nchini China, amepata udhamini kwenye kampuni fulani hivi ambayo imemsafirisha mpaka China. Doto Magari amekuwa ni mtu ambaye ana maneno mengi sana, na hii Doto Magari imekuja kwa sababu ya udalali wake wa kuuza magari. Yupo pale kwenye kampuni ya Issa Tambu, lakini Issa Tambu mwenyewe amekuwa sio famous sana kama mfanyakazi wake au dalali wake ambaye anafanya naye kazi pale. Doto Magari amekuwa na maneno ya kuchekesha, amekuwa na maneno mengi sana. Unajua Bongo sasa hivi watu wengi sana wanahitaji faraja, wanahitaji kufurahi.
Na Doto Magari katika hilo amefanikiwa. Ukimsikiliza tu maneno yake utasikia nenda zako, toka na meno yako ya kuungua, toka sijui kichogo kama Zuchu. Kwa hiyo amekuwa na maneno fulani hivi ambayo mtu ukilisikia tu kwa haraka haraka, huyu mshikaji mbona imekuwa kama ghafla sana hivi, amekuja kuliteka soko la burudani. Na amekuja kwenye soko unaweza kusema kama la uchawa hivi amelivamia, lakini mwenyewe anakwambia yeye sio chawa. Wachawa hao huko na watu wenye mapua makubwa huko, kuna watu wake anawataniana nao, na mara nyingi amekuwa akirusha madongo kwa Baba Levo, amekuwa anarusha madongo akina Mwijaku, lakini yote kwa yote Doto Magari 2023 umekuwa mwaka wake wa mafanikio sana. Japokuwa hasu zake ameanza kitambo sana, lakini 2023 imekuwa kama ndo mwaka wa Tanzania wamempokea, wa Tanzania wamemkubali. Lakini ukiachana na Doto Magari, top 1 hapa yuko bwana mdogo anaitwa DJ Misso Misondo. Unaweza ukakubaliana na mimi, huyu bwana mdogo ametoka huko kusini, mitaa ya Mtwara huko, Masasi ndani ndani huko, amekuwa akifanya kazi zake za udj, na kitu anachofanya Misso Misondo, mikoa mingi sana imekuwa ikifanya staili hii hapa, kama kwenye vigodoro vile vya kukesha au sio vya kukesha. Kuna watu wa namna hiyo sana, yani wanafanya poa sana, umeona bana. Kwa mfano ukizungumzia mikoa ya Morogoro namna hiyo bana, kwenye vigodoro ndo kama nyumbani. Ukizungumzia mitaa ya mikoa ya kusini, wamekuwa kama kipindi cha awali wale walikuwa wanatoka nini au harusi mbalimbali, kuna ma DJ wanafanya poa sana. Na Misso Misondo amekuwa ni DJ ambao mwaka 2023 atauandika kwenye kitabu chake cha historia kwamba ndo mwaka ambao umemtambulisha sana nchini Tanzania. Na sio mwaka tu 2023, ni mwaka 2023 mwishoni kwenye miezi ya 10, mwezi wa 11 huko ndo watu wengi wakaanza kupata zile clip zake mbalimbali. We Misso Misondo umepigaje hapo? Na wale watu wake wazee wa makoti nao wamekuwa kama sehemu fulani vya kumfikisha mshikaji mjini kutoka kusini mpaka sasa anafanya kazi zake hapa hapa Tanzania. No, ninapozungumzia Tanzania nazungumzia Dar es Salaam, unajua lakini poa watu walimfuata kule, alikiwepo kwamba Majizo mkurugenzi na mtu ambaye amefanya kazi ya DJ kwa muda mrefu. Kwa hiyo akiona mtu anafanya kazi ya DJ na ameenda mjini. Sorry. Okay. Hii ni VIP Media. Asante we ambaye umesubscribe. Kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi basi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, halafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Okay, thank you. Mimi ni Mwalimu Masingisa. Pia usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia jina hili hili Mwalimu Masingisa.